Waziri Mkuu wa Bangladesh Sheikh Hasina amelazimika kujiuzulu baada ya maandamano kuendelea kushika kasi. Maandamano hayo yalianzishwa na wanafunzi wa vyuo vikuu ambao walikuwa wakilaumu mfumo wa ajira, na baada ya mahakama kushughulikia tatizo la mfumo wa ajira, baadaye maandamano hayo yaligeuka na kumtaka waziri mkuu huyo kuachia ngazi. Sheikh Hasina amekuwa akilaumiwa na taasisi za kimataifa na Umoja wa Mataifa na hata vyama vya siasa nchini humo vikimlaumu kwa kuendesha uchaguzi usiokuwa wa huru na wa haki. Pia amekuwa akilalamikiwa kwa kutotoa uhuru wa kujieleza na uhuru kwa vyombo vya habari, na pia demokrasia na haki za binadamu vimekuwa vikiminywa. Baada ya kujiuzuru, ameondoka kwenye makazi yake na kwenda sehemu za maficho, lakini taarifa ambazo zipo mpaka sasa ni kwamba amekimbilia nchini India kwa ajili ya usalama wake. Waandamanaji baada ya kusikia taarifa ya kujiuzuru wamemiminika mtaani wakishangilia na kusema kuwa huo ni ushindi wao. Baada ya maandamano hayo, umati wa watu umevamia makazi yake na kuanza kuyaharibu. Mkuu wa majeshi wa Bangladesh ndiye ametangaza kujiuzulu kwa Sheikh Hasina na kwamba serikali ya mpito inaundwa ili kuongoza taifa hilo. Sheikh Hasina ni binti wa kwanza wa rais wa Bangladesh Sheikh Mujibur Rahman. India na China ndio washirika wakuu wa Sheikh Hasina ambao walikuwa wakimuunga mkono. Sheikh Hasina aliingia madarakani kwa mara ya kwanza mwaka 1996 mpaka 2001 kama waziri mkuu, na kisha akarejea mwaka 2009 mpaka 2024 ambapo ndipo leo alipojiuzuru. Mkuu wa majeshi Waker-Uzzaman ndiye amesema ataunda serikali ya mpito na kwa kujadiliana na vyama vya siasa, na kisha serikali inayopendekezwa mpito itawasilishwa kwa rais wa sasa wa Bangladesh Mohamed Shahabuddin. Mpaka sasa taarifa za hivi punde ni kwamba helikopta iliyombeba Sheikh Hasina imetua katika mji wa Agartala nchini India. Tangu kuanza kwa maandamano, karibu watu 250 wameuawa kwa mujibu wa vyombo vya habari vya ndani na mashirika ya utetezi wa haki za binadamu.